Harusi ya Anant Ambani, mtoto wa bilionea wa India Mukesh Ambani na mkewe mtarajiwa Radhika Merchant, bado ni alama kwa mwaka huu 2024. Nilikupatia taarifa kuhusiana na A-list celebrities Marekani ambao wameweza kupewa mwaliko, na tayari kuna videos na picha ambazo zimekwisha kuwaonesha baadhi ya mastaa wakubwa kama Kim Kardashian, Nick Jonas na wengine ambao wamekwisha tua India. Sasa video hii ambayo unaiona hapa ni msanii Rema kutokea nchini Nigeria ambaye ni miongoni mwa performer ambao watahusu kwenye set ya kwanza ya leo kwenye mfululizo wa siku tatu kuanzia hii leo ya harusi ambayo inaanza tarehe 12, tarehe 13 na mwisho ni tarehe 14 ya siku ya Jumapili. So hapa Rema anaonekana kutoka katika eneo hili na kuingizwa kwenye gari la kifahari aina ya Rolls Royce kuelekea sehemu husika huko Mumbai ambako harusi husika ndo inahusu, na imewekwa wazi kuwa gharama ya harusi hii, yani budget ya harusi hii kuanzia pre-wedding mpaka huko ambako wanaenda kufanya tamati, yani kutamatisha, ni kiasi cha fedha dola milioni 600 ziliwekwa kwa ajili ya kile kitu ambacho kimekwisha kufanyika na bado kinafanyika. Sasa kubwa zaidi ni kuwa msanii Rema atalipwa kiasi cha fedha dola milioni 3 kwenye tamasha hili, na huenda hiki kikawa ni kiasi kikubwa sana cha msanii wa Afrika kulipwa kwa mwaka huu kwenye tafrija ama kwenye harusi. Yani hii ni private session ya waalikwa tu ambao wanakuwa wamehusu tena kwenye harusi ya mtu kutumbuiza na kulipwa kiasi hicho kikubwa cha fedha. Asilimia kubwa mastaa kama Davido, Burna Boy, Wizkid tumekwisha kuona kilipwa kiasi kikubwa sana cha fedha zaidi ya dola milioni 1, lakini Rema huenda akameiandika historia na rekodi kwa kulipwa kiasi hiki kikubwa ambacho dola milioni 3 kwa pesa za Kitanzania ni sawa na bilioni 8. Rema anaungana na mastaa wengine ambao tayari wamekwisha kutumbuiza kwenye pre-wedding kama Justin Bieber, Rihanna, Akon na wengine, lakini yeye anahusu kwenye wedding husika phase 1. Hiyo hapa ni SnS Management.